Hello, hello, mambo vipi guys? Naitwa Nuru, mimi ni mwanga wa uelewa. Leo nataka nikufundishe kitu kimoja kinaitwa namba. Wewe namba unaziona tu, pengine unazisikia tu, lakini huzielewi namba. Namba ndiyo maisha yenyewe. Namba ndiyo maisha yenyewe, na kila kitu kipo kwenye namba. Chochote unachokijua katika huu ulimwengu kipo kwenye namba. Uwe unajua, uwe hujui, kila kitu kipo kwenye namba. Namba yako wewe ndio itakupa hatima yako ya maisha. Namba yako wewe ndio itakupa life path au mapitio ya maisha yako. Toka unazaliwa siku ya kwanza unapewa namba au ulizaliwa kwa namba. Tarehe yako ya kuzaliwa ni namba. Siku uliyozaliwa, dakika uliyozaliwa, sekunde uliyozaliwa ni namba. Sasa je, wewe unakumbuka siku uliyozaliwa? Unakumbuka dakika uliyozaliwa? Ni namba hizo. Hizo ndo password zako za maisha. Sasa inategemea unazijua ama huzijui. Kaa hapo hapo unisikilize niweze kukupa darasa na uweze kuelewa. Mimi ni Nuru, mwanga wa uelewa, sauti ya hekima. Kwenye maisha hauhitaji nguvu sana, unahitaji kujitambua wewe ni nani na umezaliwa kufanya nini kwenye hii dunia, kwenye hii sayari, wewe upo kufanya nini? Ukishajua, amini kwamba kila kitu kitakuwa kipo sawa. Hakuna kitu ambacho utaona kinafeli kwa sababu tayari unajua password yako. Password yako ipo kwenye siku uliozaliwa, mwezi uliozaliwa na mwaka uliozaliwa. Password yako ya maisha ipo kwenye jina lako ulilopewa kipindi unazaliwa. Sasa unajua jina lako lina namba ngapi? Au unajua herufi ya mwanzo ya jina lako ni namba ngapi? Unajua jina lako lote zima lile lina vibration namba ngapi? Unajua wewe namba yako ya kuzaliwa, yaani tarehe, mwezi na mwaka ni namba ngapi inayokuongoza wewe? Sasa hizo ndio password zako, na kila namba ina maana yake, na kuna herufi, achana herufi mlisoma herufi A, B, Z mpaka wapi, lakini hizo ni namba, watu hawajui A mpaka Z ni namba. Sasa je, hizo namba zinakusaidia au unaishia tu kuzisoma darasani? Darasa la kwanza A, B, C, D, E, F, G, basi inaishia hapo. Namba ni maisha yako ya kila siku ambayo kila siku upo nayo. Sawa? Sasa nataka nikupe darasa dogo hapa. Nikupe darasa dogo hapa. Kama nilivyosema kwamba kuna namba 1 mpaka 9. Achana namba ambazo umesoma sio 1 mpaka 10, 20, 30 mpaka 100, 1000. Namba ziko 9 tu. Ndio maana unakaa tumboni miezi 9. Namba ziko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mwisho. Namba ya kwanza ni 1, ya mwisho ni 9. 0 ni chanzo. Ndio maana dunia yenyewe ipo kwenye mzunguko, ni duara, ni chanzo.
Ndio maana sehemu zote za siri unazozijua ambazo zinaitwa nyeti ni sifuri, zipo katika umbo la duara. Sifuri ni chanzo. Sawa, sifuri ni nini? Ni chanzo. Sasa nataka nikupe namba 1 mpaka namba 9, lakini nataka nikupe herufi zote A mpaka Z katika namba, yaani zote naziweka kwenye makundi, alafu nitaenda kukuambia kila herufi na maana yake. Sawa, zote A mpaka Z, lakini kwa sasa nakupa namba 1 mpaka 9 katika herufi ambapo nitaziweka katika makundi. Sawa, tuna namba 1. Tuna namba 1 ambayo hii inakusanya herufi tatu. Namba 1 au namba 1 inakusanya herufi tatu, ambapo kuna A, kuna J, kuna S. Hizi zote tunaziweka kwenye namba 1. Sawa, hizi zote tunaziweka kwenye namba 1. Ambapo hapo kwenye namba 1 tunapata uongozi, ubunifu, kujitegemea, kiburi, ukaidi, biashara, uongozi na siasa kwenye namba 1, ambayo hapa tuna herufi AJS. Namba 2 ni BKT, ambapo hapo tunaweka ushirikiano, diplomasia, kusitasita, hisia nyingi, ushauri, huduma, mahusiano. Sawa. Tuna namba 3 ambayo hii inawekwa kwenye makundi ni CLU, ambapo hapa tuna mawasiliano, ubunifu, kutawanyika, sanaa, muziki, media. Sawa. Tuna namba 5 ambayo hii tunaweka kwenye makundi ya herufi ni E, N na W, ambayo hii inahusisha uhuru, biashara, safari, kukosa utulivu, mauzo, biashara, usafiri. Tuna namba 6. Namba 6 ambayo ni FOX au Fox, inajumlisha hizo herufi ambayo ni FOX, ambayo hapa inamaanisha upendo, huduma, familia, kujitoa. Sawa. Kujitoa kupita kiasi, elimu, afya, malezi. Hii ni namba 6. Okay? Namba 7 hii inabeba herufi G, P na Y. Utafiti, hekima, kiroho, upweke, teknolojia, utafiti, elimu. Tuna namba 8 ambayo hii namba 8 inabeba herufi H, Q na Z, ambayo hii inamaanisha mamlaka, pesa, mafanikio, kutawala, kupita kiasi, biashara kubwa, fedha. Tuna namba 9 ambayo hii inabeba herufi I na R, ambayo hii inamaanisha huruma, utu, ushawishi. Sawa, hisia nyingi, uongozi wa jamii, sanaa. Sasa twende kwenye maana ya kila herufi kuanzia A mpaka Z. Sawa, A mpaka Z. A mpaka Z. Sawa. A maana yake ni namba 1. A maana yake namba 1, ambayo hii inamaanisha wewe ni kiongozi, wewe ni jasiri, unapenda kuanzisha mambo. B, wewe ni namba 2, ambayo inamaanisha wewe ni mpatanishi na mwenye ushirikiano. C, wewe ni namba 3, ambapo inamaanisha wewe ni mbunifu, mzungumzaji mzuri. D, wewe ni namba 4, ambapo inamaanisha wewe ni mfanyakazi mwenye nidhamu. Namba E, wewe ni namba 5, wewe ni mpenda huru na mabadiliko. Namba F, wewe ni namba 6, wewe ni mlezi alafu ni mtu mwenye upendo sana. Namba G, wewe ni namba 7, wewe ni mtafakari, ni mtu wa kiroho pia. Namba H, wewe ni namba 8, wewe ni mvutaji wa pesa na mamlaka. Namba I, wewe ni namba 9, si ndio?
Ni mtu mwenye huruma na utu. Namba J, eti namba J, herufi J we ni namba 1, ni kiongozi na mwenye mvuto. Herufi K ni namba 2, we ni mshauri mzuri. Herufi L we ni namba 3, msanii mcheshi na mkarimu. Alafu herufi M we ni namba 4, mjenzi wa mafanikio ya kudumu. Herufi N we ni namba 5, we ni mfanyabiashara mwepesi wa fursa. Herufi O we ni namba 6, we ni mlinzi wa familia. Herufi P we ni namba 7. Herufi P we ni namba 7, mwenye maarifa ya ndani. Twende herufi Q we ni namba 8, mwendeshaji wa miradi mikubwa. Herufi R we ni namba 9. Sawa. Herufi R we ni namba 9, mshawishi wa watu. Okay. Herufi S we ni namba 1, nguvu ya uongozi na umaarufu. Herufi T we ni namba 2, mshirika na mwaminifu. Herufi U we ni namba 3, mbunifu wa hali ya juu. Herufi V we ni namba 4, mchapakazi. Herufi W we ni namba 5, mvumbuzi na mfanyabiashara. Herufi X we ni namba 6, msaada kwa wengine. Herufi Y we ni namba 7, mwenye intuition kali. Herufi Z we ni namba 8, nguvu ya mali na utajiri wa shirika. Ya, we ni nguvu ya mali na utajiri. Z we ni namba 8, alafu nguvu ya mali na utajiri. Sasa ushirikiane na nani? Mfano, ushirikiane na nani au mwenza wako bora ni nani? Yaani hapa namaanisha kushirikiana kwamba unaweza ukashirikiana naye kibiashara, unaweza ukashirikiana naye kimahusiano, unaweza ukashirikiana naye kwa kila jambo. Yaani huyu ni mshirika wako bora sana kama ukishirikiana naye. Sasa mtu mwenye nguvu ya namba 1 anafaa kushirikiana sana na mtu mwenye nguvu ya namba 2 na namba 6. Mtu mwenye nguvu ya namba 2 anafaa kushirikiana na mtu mwenye nguvu ya namba 1, namba 6 na namba 8. Alafu mtu mwenye nguvu ya namba 3 anafaa kushirikiana na mtu mwenye nguvu namba 5, namba 6 na namba 9. Mtu mwenye nguvu ya namba 4 au jina lake lina nguvu ya namba 4 au herufi zake ina nguvu ya namba 4 anafaa kushirikiana na mtu mwenye nguvu namba 4 na mtu mwenye nguvu namba 8. Mtu mwenye nguvu namba 5 anafaa kushirikiana na mtu mwenye nguvu namba 3, mtu mwenye nguvu namba 5 na mtu mwenye nguvu namba 7. Na mtu mwenye nguvu namba 6 ni bora au anafaa kushirikiana na mtu mwenye nguvu namba 1 au mtu mwenye vibration namba 2 au mtu mwenye vibration namba 3. Na mtu mwenye vibration namba 7 anafaa kushirikiana na mtu mwenye vibration namba 5, mtu mwenye vibration namba 7 au mtu mwenye vibration namba 9. Na mtu mwenye vibration namba 8 au mwenye nguvu ya 8 au mwenye jina lenye nguvu ya namba 8 anafaa kushirikiana na mtu mwenye nguvu namba 2, mtu mwenye namba 4 na mtu mwenye namba 8. Na mtu mwenye nguvu ya namba 9 anafaa kushirikiana na mtu mwenye nguvu namba 3 na mtu mwenye nguvu namba 6 na mtu mwenye nguvu namba 7. Sawa? Sasa wanasema ni herufi gani ambazo zina nguvu ya pesa au ni namba gani ambazo zina nguvu ya pesa? Namba zote zina nguvu ya pesa, inategemea unafanya nini na unafanya kwa juhudi kiasi gani na unafanya kwa maarifa gani. Lakini namba ambazo zina nguvu ya pesa kubwa nzito, mafanikio makubwa ni hizi hapa H, Q, Z au namba 8. Yaani kama jina lako lina nguvu ya namba 8, basi wewe una uwezekano wa kupata pesa kirahisi, kwa sababu utajiri hatuutafuti, utajiri tunazaliwa nao. Toka unazaliwa utajiri wako uliupata pale. Kwa hiyo HQZ hii inamaanisha ni biashara kubwa, mali na mamlaka. Namba 8 inamaanisha ni biashara kubwa, mali na mamlaka, ambayo namba 8 inabebwa na herufi H, Q na Z. Sawa eh? Alafu pia wengine watu wanaofuata ni AJS au watu wenye nguvu namba 1, ambao hawa hapa ni viongozi wana nguvu ya uongozi, mafanikio binafsi. Wanaofuata ni watu wenye nguvu ya namba 5 au ENW. Hawa ni wana nguvu ya pesa au nguvu ya utajiri, kwa sababu nguvu yao ni biashara, mauzo, safari na fursa. Sawa. Kwa hiyo herufi ambazo tukisema zina nguvu ya pesa, tuna AJS ambayo ni nguvu ya namba 1, alafu tuna HQZ ambayo ni nguvu ya namba 8, alafu tuna EN na W ambayo ni nguvu ya namba 5. Sawa eh? Nadhani mnanipata na mnanielewa. Twende taratibu. Sasa kwa watu ambao wamezaliwa tarehe, utajuaje kama mimi nimezaliwa tarehe fulani? Je, naendana na mtu aliyezaliwa tarehe ngapi? Yaani wewe umezaliwa tarehe 1, je, unaendana na mtu aliyezaliwa tarehe ngapi? Sawa. Sasa mtu aliyezaliwa tarehe 1 au mwenye nguvu ya namba 1 ambayo tumeweka kwenye kundi hapo mwanzo kwamba ni AJS. AJS au kwa watu ambao wamezaliwa tarehe 1, kama umezaliwa tarehe 10, kama wewe umezaliwa tarehe 19, kama wewe umezaliwa tarehe 28, wewe una nguvu ya namba 1. Unaendana na watu ambao wamezaliwa au wenye nguvu ya namba 2, wenye nguvu ya namba 4, wenye nguvu ya namba 7. Kama umezaliwa tarehe 2 au una nguvu ya namba 2, au wewe upo una majina yanayoanzia na BKT, umezaliwa tarehe 2 labda, au umezaliwa tarehe 11, au umezaliwa tarehe 20, au umezaliwa tarehe 29, basi unaendana na watu ambao wamezaliwa tarehe 1, tarehe 6, tarehe 8. Yaani wenye namba 1, namba 6 na namba 8. Sawa? Kama wewe umezaliwa tarehe 3 au una nguvu ya namba 3, jina lako ni CLU. Umezaliwa tarehe 4 au umezaliwa tarehe 13 au umezaliwa tarehe 22 au umezaliwa tarehe 31. Hawa ni wenye nguvu ya namba 4. Kama umezaliwa tarehe 4 au una nguvu ya namba 4 au wewe ni DMV. Au umezaliwa tarehe 4 au tarehe 13 au tarehe 22 au tarehe 31, basi unaendana na watu ambao wamezaliwa tarehe 1, tarehe 4, tarehe 8 au wenye nguvu ya tarehe 1, tarehe 4 na tarehe 8. CL hii hapa tusisahau, kama umezaliwa tarehe 3, tarehe 12, tarehe 21, tarehe 30 au jina lako ni CLU, unaendana na watu wenye nguvu ya namba 3, watu wenye nguvu namba 6, watu wenye nguvu namba 9. Sawa eh? Nadhani hapo unakuwa unanipata. Twende namba 5, watu ambao wamezaliwa tarehe 5 au wenye herufi zinazoanza na herufi E, N na W au waliozaliwa tarehe 5, tarehe 14, tarehe 23, hao wanaendana na watu wenye nguvu ya namba 1, namba 5 na namba 7. Kama umezaliwa tarehe 6 au we ni Fox au una herufi F, O au X, au umezaliwa tarehe 6 au umezaliwa tarehe 15 au umezaliwa tarehe 24, wewe unaendana na watu wenye nguvu namba 2, unaendana na watu wenye nguvu namba 3, namba 6, namba 9. Kama umezaliwa tarehe 7 au una herufi hizi hapa G, P, Y, unaendana au umezaliwa tarehe 7, tarehe 16, tarehe 25, basi unaendana na watu wenye nguvu namba 1, namba 5, namba 7 na namba 9. Yeah. Kama umezaliwa tarehe 8 au una nguvu ya HQZ au herufi zako ni HQZ, basi Au umezaliwa tarehe 8, tarehe 17, tarehe 26, basi unaendana na watu wenye nguvu namba 2, namba 4, namba 8. Kama umezaliwa tarehe 9 au una herufi hizi hapa I na R, au umezaliwa tarehe 9, tarehe 18, tarehe 27, basi wewe unaendana na watu wenye nguvu ya namba 3, namba 6, namba 7, namba 9, au watu waliozaliwa namba tarehe 6, tarehe 3, tarehe 7 na tarehe 9. Sawa? Nadhani hapa mmeshanielewa, mmeshanipata kama ninavyoelekeza. Yes. Okay, sasa hizi namba ni zinapatikana kwa mfumo, yani kama hii namba unayo katika wewe kuzaliwa, katika tarehe yako ya kuzaliwa, katika mwezi wako wa kuzaliwa, mwaka wako wa kuzaliwa, au ipo kwenye herufi yoyote ya jina lako. Yaani herufi ipo katika jina lako zima, basi inakuasili kivyovyote. Yaani maana ya jina lako zima, si pana herufi kwenye jina lako pale, basi kila herufi ina maana katika jina lako, na kila namba kwenye tarehe zako za kuzaliwa ina maana na inaleta kile kile kinachohusiana na ile namba. Sasa kama nilivyosema, kama wewe umeshagundua namba yako kwamba wewe kwenye herufi wewe ni namba 1, basi ujue kabisa wewe ni AJS na unaendana na watu wa namba 2, namba 4, namba 7. Kama wewe ni namba 2, basi ujue kwamba wewe ni BKT. Wewe ni BKT, unaendana na watu wa namba 1, namba 6, namba 8. Kama wewe ni namba 3, basi ujue wewe ni CLU, unaendana na watu wa namba 3, namba 6, namba 9. Kama wewe ni namba 4, basi jue kwamba wewe ni DMV, unaendana na watu wa namba 1, namba 4, namba 8. Kama wewe ni namba 5, ujue basi kwamba wewe ni EN na W. Unaendana na watu wa namba 1, namba 5 na namba 7. Kama wewe ni namba 6, basi jue wewe ni Fox, yani FOX, unaendana na watu wa namba 2, namba 3, namba 6, namba 9. Kama wewe ni namba 7, basi jue wewe ni G, wewe ni P, wewe ni Y, unaendana na watu wenye namba 1, namba 5, namba 7 na namba 9. Kama wewe ni namba 8, ujue wewe ni H, wewe ni Q, wewe ni Z, unaendana na watu wa namba 2, namba 4, namba 8. Kama wewe ni namba 9, ujue wewe ni I na R, unaendana na watu wa namba 3, namba 6, namba 7, namba 9. Kwa maana hii, kwa maana ipi? A, J, S, wewe ni namba 1, unaendana na mtu wa B, K na T ambaye ni namba 2, au unaendana na mtu wa D, M, V ambaye ni namba 4, au unaendana na mtu wa G, P na Y ambaye ni namba 7. Kama wewe ni B, K au T ambayo ni namba 2, unaendana na mtu wa namba 1 ambaye ni A, J na S. Unaendana na mtu wa namba 6 ambaye ni F, O, X. Unaendana na mtu wa namba 8 ambaye ni H, Q, Z. Kama wewe ni C, L, U, yani namba 3, unaendana na mtu wa namba 6 ambaye ni Fox. Sawa, ambaye ni Fox. Kama wewe ni C, L, U pia unaendana na mtu wa namba 9 ambayo ni I na R. Kama wewe ni D, M, V, yani wewe ni namba 4, unaendana na mtu wa namba 1 ambaye pia ni A, J, S. Pia unaendana na mtu wa namba 8 ambaye ni H, Q, Z. Kama wewe ni E, N, W, wewe ni namba 5, unaendana na mtu wa namba 1 ambaye ni A, J na S. Lakini pia unaendana na mtu wa namba 7 ambaye ni G, P, Y. Kama wewe ni Fox, yani namba 6, unaendana na mtu wa B, K, T, yani namba 2. Lakini pia unaendana na mtu wa namba 3 ambaye ni C, L, U. Lakini pia unaendana na mtu wa namba 9 ambayo ni I na R. Kama wewe ni G, P, Y, yani namba 7, Unaendana na mtu wa namba 1 ambaye ni A, J na S. Unaendana na mtu wa namba 5 ambaye ni E, N na W. Unaendana na mtu wa namba 9 ambaye ni I na R. Kama we ni namba 8 H, Q, Z, unaendana na mtu wa namba 2 ambaye ni B, K na T. Unaendana na mtu wa namba 4 ambaye ni D, M, V. Kama wewe ni namba 9 I na R, unaendana na mtu wa namba 3 ambaye ni C, L na U. Unaendana na mtu wa namba 6 ambaye ni Fox, F O X. Unaendana na mtu wa namba 7 ambaye ni G, P, Y. Kwa hiyo nadhani utakuwa umeshanielewa, ambapo tunasema 1 anaendana na namba yani 1, 4 na 7. Hawa ni watu ambao ni viongozi, wabunifu na watafakari. 2, 6 na 8, hawa ni watu ambao wanapenda ushirikiano, familia, mafanikio na mali. 3, 6 na 9, hawa ni wabunifu, mambo ya mapenzi na huruma. Sawa. Kwa hiyo namba nadhani unakuwa umeshazielewa nilivyofafanua namba zinavyofanya kazi. Namba ni maisha. Namba ndo ulimwengu wenyewe. Kwa the way ambavyo unazijua namba ndivyo unavyojua maisha yako. Kujitambua ni kujua namba yako. Kodi yako ya maisha ni nini? Kodi yako ya maisha ni ipi? Password yako ni ipi? Herufi yako ndio password yako namba 1. Herufi yako ya mwanzo ya jina lako ndio password yako. Ukishaijua itakusaidia kujitambua. Sawa? Itakusaidia kujitambua. Labda nikupe nyongeza, ukitaka kugundua sasa password yako ya maisha nyingine unaipateje? Chukua herufi ya mwanzo ya jina lako. Chukua herufi ya mwanzo ya mama yako, yaani ya jina la mama yako. Chukua herufi ya mwanzo ya jina la baba yako, alafu jumlisha namba ije 1 mpaka 9. Namba utakayoipata hiyo ndo kodi yako ya maisha, ndo